Simba SC, klabu yenye historia ya mafanikio makubwa katika soka la Tanzania, inakabiliana na kipindi cha mabadiliko. Baada ya kuondoka kwa kocha Fadlu Davids, mashabiki wanajiuliza nani atakayechukua nafasi ya kuongoza Simba SC. Leo tunaleta hadithi ya wagombea wanaoweza kuunda historia mpya na kuendesha klabu hii kwenye mafanikio makubwa. Fadlu Davids, maarufu kwa mbinu zake za kisasa za taktiki na uelewa mkubwa wa soka, alikuja Simba SC na kuleta mtindo wa ushindi. Timu ilionyesha ushindani mkali, lakini sasa Simba inahitaji kocha mpya anayechukua changamoto hii na kuleta mafanikio mapya. Uongozi wa Simba SC unapaswa kuzingatia kocha ambaye ana uzoefu wa kimataifa, mbinu thabiti za ushindi, uwezo wa kuendeleza vijana na uhusiano mzuri na mashabiki. Hii siyo kazi rahisi, lakini kuna wagombea kadhaa wanaoweza kuleta mabadiliko. Miongoni mwa wagombea wanaoweza kuingizwa kwenye ajenda ya Simba SC ni: 1. Aliyu Kasim, kocha kutoka Tanzania, mwenye uzoefu mkubwa ndani ya ligi kuu, anayejua mfumo wa ligi, timu na mashabiki. Uwezo wake wa kuendesha timu na kuendeleza vipaji vipya unaweza kusaidia Simba SC kuimarisha uwingo wake wa ushindi ndani ya ligi. 2. Herve Renard, kocha kutoka Morocco, mwenye historia ya kimataifa, aliyeshinda mataifa mbalimbali ya Afrika. Ana uzoefu wa kuongoza timu katika mashindano makubwa ya kimataifa na kuleta mbinu za kisasa. 3. Pitso Mosimane, kocha wa Afrika ya Kusini, aliyefanya vizuri katika klabu za Afrika ya Kusini na mashindano ya CAF. Anajulikana kwa mbinu za ushindi wa haraka na uwezo wa kuunda timu yenye mshikamano mkubwa. 4. Zlatko Krmpotić, kocha kutoka Ulaya, mzoefu wa mashindano ya kimataifa, anayejua mbinu za kisasa. Anaweza kuleta mtindo mpya wa kimataifa ndani ya Simba SC. 5. Hassan Shehata, kocha kutoka Misri, mwenye uzoefu mkubwa wa kimataifa, anayejulikana kwa maendeleo ya vijana. Ujuzi wake katika mashindano ya kimataifa unaweza kuleta mafanikio mapya. Kila mmoja wa wagombea hawa ana sifa za kipekee ambazo zinaweza kusaidia Simba SC kufanikisha malengo yake: ushindi wa ligi, mashindano ya kimataifa na kuendeleza vijana vipya. Ni jukumu la uongozi wa Simba kuchagua kocha anayefaa zaidi kwa mashabiki na kwa timu. Kwa mashabiki wa Simba SC, kipindi hiki ni cha kuhamasisha. Kocha mpya sio tu jina, bali ni mtu anayetaalam, anayezalisha ushindi na kuunda historia mpya. Safari ya Simba SC inaanza tena. Kila mchezaji, kila shabiki na kila kocha mpya ana nafasi ya kuunda sura mpya ya klabu hii. Msimu mpya unasubiri na safari ya ushindi inaendelea. Simba SC inakabiliana na changamoto, lakini pia ina nafasi ya kuunda legacy mpya. Simba SC, historia, mashabiki na sasa kiongozi mpya kuendeleza mafanikio haya. Ndoto mpya, ushindi mpya na historia mpya zinaanza sasa.